Nilikuwa Misungwi katika eneo la Fela. Mkoa wa Mwanza tumepata bahati ya kuwa na mradi huu mkubwa wa reli ya standard gauge, na katika mkoa wetu wa Mwanza shughuli zinaendelea. Kwa kituo cha Fela nilipoanzia ni kituo muhimu sana kwa uchumi na reli yetu, ndipo ambapo patakuwa na stesheni mbali ya stesheni ya Mwanza, Mantare, Bukwimba, lakini Fela patakuwa pia na karakana na sehemu ya kushusha abiria, sehemu ya kugeuzia vichwa vya treni, sehemu ya kushusha mizigo pale Fela, kwa maana mizigo mingine inaweza kapita daraja la Kigongo Busisi kuelekea Geita, Kagera, Rwanda na Uganda. Kwa hiyo ni kituo kwa kwetu ni muhimu sana, lakini na hapa tulipo ni eneo ambalo patajengwa daraja kubwa ambalo litakuwa mmeanza kuona nguzo ya kwanza, kadri inavyoenda itapanda, ambapo miundombinu itapita juu kwa maana ya treni. Kwa hiyo nipo katika kukagua, lakini pia nimepokea taarifa na kwamba mradi huu utatumia kwa kipande hiki cha loti 5 Isaka Mwanza trilioni 3. Lakini pia kwa sababu mradi huu unapita, naelewa baadhi yenu mna shauku ya kujua hatima yenu ya fidia, kwamba tutalipwa lini. Imekuwa muda mrefu, na uongozi sio kukimbia changamoto. Na mimi nimefika mbali ya kukagua, lakini kujiridhisha kwamba fidia ya wananchi ambao watapitiwa na miundombinu hii watalipwa lini fidia. Yapo makazi, yapo makaburi na nini. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba zoezi la kulipa fidia limechukua muda kwa sababu ya uhakiki na process nzima, lakini taarifa nilionayo tayari serikali imetoa fedha na ulipaji wa fidia unaanza mwezi huu wa 8 kuanza kulipa fidia watu wote waliopitiwa na mradi huu. Sasa mimi ndio mkuu wenu wa mkoa na hiyo ndio taarifa rasmi. Kama wamenidanganya nitahangaika na walionidanganya. Na najua mmesubiri sana na maneno haya yamekuwa ya kawaida, si kwangu mimi. Watajuta kama walinidanganya, maana asubuhi wameniambia kwamba hela natoka na wananchi wanalipwa fidia. Kwa hiyo bwana, kama mliniuzia maneno ya uongo, mimi na nyie, wananchi hao wamesubiri sana, wanataka maendeleo, lakini pia na haki kao wapate. Uongo kweli? Kwa hiyo mimi na mkuu wa wilaya tutaendelea kulishughulikia jambo hili. Mbaki na matumaini kwamba nimetoa tamko hilo kwamba fidia itaanza kulipwa na italipwa mwezi huu wa 8. Hilo ndio tuondoke nalo. Kwa hiyo sitarajii maswali itakuwa tarehe ngapi, wiki ya ngapi, sijui nini, utaratibu sio ukoje. Mtalipwa fidia mwezi wa ikifika tarehe 30 mwezi wa 8, ambie mkuu wa mkoa hatujalipwa fidia, ulikuja ukatuambia na mpaka sasa hajalipwa hata mmoja. Kwa kweli hapo na mimi nitakuwa sasa mmeniumbua, na hao walioniambia watakuwa wameni. Lakini mpango wa serikali ni kulipa wananchi mwezi wa 8 fidia. Tumeelewana? Hilo ndio tamko langu. Niwaombe mtoe ushirikiano katika mradi huu kote ulikopita. Tuendelee kutoa ushirikiano, tuunge mkono serikali. Mradi huu ni muhimu sana, na hasa tunapoenda kuboresha bandari yetu ya Dar es Salaam.